Mahali popote mnapotazama, hii ni Jesus Healing Center, Full Gospel Churches of Kenya, Githurai 44. Nami nataka kuwakaribisha wote mahali mnaponitazama kutoka na kunisikiza kutoka, ninawaalika katika mezani yake Bwana na ili tuweze kushiriki mkate wake Mwenyezi Mungu. Yesu akasema ya kwamba mimi ndiye mkate na mwanadamu hataishi kwa sababu ya mkate ambaye anaishi anakula, lakini ataishi kwa sababu ya mkate wa uzima ambao ni Yesu Kristo. Maana Yesu akasema ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, na kwa hivyo tunaposherehekea na tunaponyenyekea na kusongea mbele ya kiti chake cha enzi, tunapata nafasi ya kuweza kubarikiwa, tunapata nafasi ya kuweza kuumega mkate huu ambao ni Yesu, na yeyote atakayemla. Maana Yesu Kristo aliweza kumwambia na hata kuambia wanafunzi wake pamoja na Mafarisayo waliokuwa wamekusanyika na ili wamsikize, akawaambia ya kwamba ninyi mnayanywa maji kutoka katika kisima cha Yakobo, lakini maji hayo mnapoyanywa mnaona kiu tena. Lakini akasema ayanywaye maji yangu ambayo ni ya uzima, yeye ataishi na hataona kiu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo pamoja na mambo mengi na changamoto ambazo tumeweza kukutana nazo tangu mwanzo mwaka ulipoanza ama tangu mwaka jana, kwa sababu ya janga hili la COVID-19, tunashukuru Bwana maana neema yake imetutosha na fadhili zake zimeweza kutuongoza na kutuleta umbali huu, na hatuna shaka ya kwamba yeye aliyetuita, yeye aliyetuokoa, yeye ni mwaminifu. Maana Paulo akasema katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, he is so faithful to bring it into completion. So we have this trust and faith and confidence in him ya kwamba yeye haanzangi jambo ambalo hataweza kukamilisha. Kwa hivyo you can have that confidence ya kwamba you are still a work in progress, bado angali anakufanyia kazi, na mojawapo ya kazi ambayo anakufanyia ni kuhakikisha ya kwamba umefanana, umeweza kutransform na umefanana na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. That is our goal, tufanane na Yesu Kristo katika mambo yote tunayoyafanya, katika mawazo, katika kuongea, kufanya na kuishi, tuweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo, maana hayo ndiyo malengo yetu na malengo yake katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi nawakaribisha na ili tushiriki neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18, lakini mimi naenda kupick some few verses pale pale, but you read your free time, you can just read through those 18 verses. That is from Joshua chapter 1 verse 1 up to verse 18. Na ili tuweze kuona kile ambacho Bwana anachokizungumza. So the Bible says, after the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' assistant, "Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon, from the great river the Euphrates, all the Hittite country, the great sea on the west. No one will be able to stand up against you all the days of your life. I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you." Na nataka tukome hapo. During your free time unaweza kuendelea mahali pale na ili ama tunaweza kusoma verse 16 kwa sababu ni only to be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to the forefathers to give them. Verse 17. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left. You may be successful wherever you go. The theme of my message this morning is Today is Yesterday's Tomorrow. Today is yesterday's.
Kesho ya jana. Leo si kesho ya jana. Na shukuru Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, na ili tuweze kufurahia na tuweze kushukuru tukiwa ndani ya hii siku. Kila siku inapoandaliwa na Bwana, Bwana anapotupatia siku kila siku, every day is an opportunity ya kuweza kushuhudia uwepo wa Mungu juu ya maisha yetu. Kila siku is an opportunity to better our life more than we were yesterday. So I'm talking about today is yesterday's tomorrow. Na ninashukuru Bwana kwa sababu whatever God did to man in the past, he can repeat it again to fulfill his pleasure. Bwana atukuzwe sana. Kile alichokitenda jana, Mungu anaweza akakirudia tena leo, because we are saying this, that today is yesterday's tomorrow. Leo ni jana, ni kesho ya jana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu wetu alitenda jana, na haya ndiyo ambayo anamkumbusha mtu wa Mungu ambaye anaitwa Joshua. Wakati ambapo kifo huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Musa, baada ya yeye kuaga, neno la Bwana linasema ya kwamba aliaga kabla hajatimiza kile ambacho Mungu alikuwa amemuita atekeleze. Na kifo cha mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa, it was like a premature death because God had not intended Moses to die prematurely or to die before he complete his mission. The mission or the task that God has given Moses was to make sure ya kwamba wana wa Israeli wamefika nchi ya Kanaan, kuwatoa Misri, kuwapeleka jangwani na kuwaridhisha, to make them possess the promised land. But it was so unfortunately because sometimes along the way as we walk together with God, we in our walk of faith, sometimes we make some blunder, tunafanya makosa, na wakati ambapo tunapofanya makosa hayo, makosa hayo yanatuleteaga hasara wakati mwingine, because sometimes we normally act foolishly, tunafanya kiujinga pasipo kufanya makusudi yake Mwenyezi Mungu. Musa alifanya makosa moja ambayo ilimfanya Mungu amkasirikie twice. Mara ya kwanza Mungu alikuwa amemnenea na akamwambia ya kwamba ugonge mwamba uweze kutoka maji. That was the first instruction. Na wakati alipoambiwa agonge mwamba, Mungu chochote kile anachotuagiza we should obey, na yeye akaweza kutii na akagonga mwamba ukatoka maji. Wakati wana wa Israeli hawana maji, maana jangwani hakuna maji. Kwa hivyo kilio kiliweza kumfikia, na yeye akamuomba Mungu, naye Mungu akampatia suluhisho. Maana Waisraeli walikuwa na hitaji moja, wapate maji ya kunywa. Na kwa hivyo Musa alipomlilia Bwana, Mungu akamwambia Musa, gonga mwamba, ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona maji yakatiririka na wakanywa, wakajiburudisha wao na mifugo yao. Mara ya pili ikawa Mungu alimwambia Musa, nenea mwamba. Mara ya kwanza alimwambia gonga mwamba, na mara ya pili akamwambia nenea, speak to the rock. Hallelujah. Nakwambia ya kwamba Musa, kwa sababu wakati ambapo alipokuwa anaambiwa jambo hilo, ilikuwa tukio limejirudia ya kwamba wana wa Israeli wanahitaji maji, na kwa sababu ya msukumo waliokuwa nao wakawa wamelia na wamepigia Musa kelele. Kwa hasira zake yeye mwenyewe akaweza kugonga mwamba badala ya kuunenea, na jambo hilo likamfanya Mungu akasirike katika moyoni mwake. Naye Mungu akaweza kuapa na akaona ya kwamba kwa sababu ya hasira ya Musa, badala aweze kunenea mwamba, yeye aliweza kugonga mwamba, na alipougonga mwamba, hasira ya Bwana ikawaka juu ya maisha yake. Hapo ndipo Musa na Mungu wakaweza kutofautiana. Naye hakuweza kufika Canaan, but we thank God kwa sababu God is a promise keeper. Aliweza kumwahidi Musa, nitakuonyesha nchi ambayo unapeleka watu, na hiyo nchi akampeleka juu ya mlima na akamuonyesha mito, Akamwonyesha uzuri wa nchi hiyo. Hatimaye Biblia inasema ya kwamba Musa akafa na yeye Mungu akamzika yeye mwenyewe. Mpaka wa leo hakuna mtu ambaye ajuae kaburi ya Musa iko wapi. Nini nataka kuzungumzia? Nataka kuonyesha kwamba today is yesterday's tomorrow. Leo ni kesho ya jana. Kunapopambazuka, tuna matarajio makuu ya kwamba kesho yangu itakuwa bora kuliko leo yangu. Tuna matumaini ya kwamba leo kama hautapata kazi, kuna matumaini makuu ya kwamba kesho utapata kazi. Leo yawezekana uko chini, lakini kuna matarajio ndani ya neno la Mungu ambalo linatuambia ya kwamba kesho yetu, our tomorrow is better than our today. Kwa hivyo we normally live by hope, we live by faith, we walk by faith, not by sight. Faith tells us that our tomorrow is better than our yesterday or our today. Faith tells us that we can rise again the moment we fall. Faith tells us that tomorrow we can get after we have lost today. Faith tells us that we can stand tomorrow no matter what have happened to us, ya kwamba kuna matumaini ya kusimama. That is why you see the Bible says in the book of Micah chapter 7 and verse 8, Mungu akanena na nabii wake Mika, naye Mika akasema, usinifurahie adui wangu, maana ijapo nimeanguka leo, nitasimama kesho. Haleluya! Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Kwa hivyo huyu mtu aliyeandika neno hili alikuwa na matumaini ya kwamba kesho yake ni bora kuliko jana yake. Kesho yake kuna matumaini kuliko leo. Mambo anayoyapitia sio mwisho. It is not a death sentence. Kuna matumaini, na anasema ya kwamba nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu kesho. Jina la Bwana litukuzwe. Ni leo tu tunateseka, ni leo tu wana biashara hasara tunayehesabu. Kesho yetu kuna matumaini ya kesho, na ndiyo nazungumza kuhusu today is our yesterday's tomorrow. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna matumaini na kuna matarajio ya kwamba kama Mungu aliweza kumsaidia mtu jana, nimekuja kukutangazia na kukuletea ujumbe wa matumaini, hata wewe atakusaidia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Mungu alimpigania mtu jana, leo atakupigania katika jina la Yesu. Kama Mungu aliweza kuweza kusimamisha mtu jana, leo kesho yako kuna matumaini katika jina la Yesu. Hallelujah. That's why you see God telling Moses, Joshua, as I was, that is in the book of Joshua chapter 1 verse 5. As I was with Moses, I will be with you. I will not fail you nor forsake you. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe, na mimi sitaweza kukupungukia. That is Joshua chapter 1 and verse 5. If you need a person who is anashughulika na hapo. Yes, anasema ya kwamba no one will be able to stand up against you all the days of your life. And I like the second part inasema, as I was with Moses. God was with Moses yesterday. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo anampatia Joshua kesho ya jana ni leo. Kama nilivyokuwa na Musa jana, nitakuwa pamoja na wewe. Vile nilivyomsaidia Musa jana, hata wewe siku ya leo nitakusaidia. Vile nilichomtendea Musa jana, vile nilivyotembea na Musa jana, vile nilivyopigania Musa jana, hata leo nitakutetea na nitakupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mungu akanena na Musa, na mtumishi wake Jeremiah. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 akamwambia, "For I know the plan that I have for you, declares the Lord, to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Hallelujah. Na maana ninajua mawazo niliyo nayo juu yako, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, Sema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio ya kusi mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za kesho, siku zenu za mwisho. Kwa hivyo maisha yetu ya kesho, mwisho wetu ni bora kuliko mwanzo wetu. Haleluya! Yaweza kuonekana leo tunaonekana watu ambao hawana amani, hawana tumaini, wanahesabu hasara. But I have come to bring a message of hope to everyone who is listening to me, who is watching me, ya kwamba our tomorrow is better than our yesterday. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. So that is God's purpose in our life. He has a plan, he has a good plan for us, a plan to prosper us. Na sio ya kwamba anatupatia kesho ya kuteseka kama jana yetu. Hapana, tunaweza kuwa tunateseka leo, lakini kesho yetu ni bora, maana Mungu wetu aliyewasaidia na kuwafanikisha watu jana, nasema ya kwamba ana uwezo wa kutufanikisha kesho ya hao ya jana. Kesho ya jana ni leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaishi katika kesho ya jana ambayo ni leo. Today is yesterday's tomorrow. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mambo kadhaa kile kilichomfanya Mungu anene na huyo mtumishi wake ambaye anaitwa Joshua, na akamwonyesha ni nini alichomtendea huyo mtu ambaye anaitwa Musa. Ni nini alichomtendea? Ni nini aliyomtendea? Jambo la kwanza, how was he with Moses? How was God with Moses? Maana kama unataka kuwa na imani na matumaini, lazima uweze kuwa na confidence na assurance ya kile ambacho Mungu alimtendea mtu jana. Maana unaweza kusimama na useme leo ya kwamba mimi nina uhakika alimtendea mtu fulani jana, na hata leo hata nami atanitendea katika jina la Yesu Kristo. So we can see, we can learn some few things ambayo Mungu akawa anataka kuonyesha Joshua kwa nini asiogope, why he should not be afraid. Kwanza anamwambia be courageous, as I was with Moses, I will be together with you, neither will I leave you nor forsake you. Kama hakumwacha Musa jana yake alipomhitaji, hata wewe hata kuacha leo wakati unapomhitaji katika jina la Yesu. Kama hakumwaibisha Musa jana, leo nimekuja kukupatia ujumbe wa Mungu huyu wa Musa ya kwamba hata wewe leo hata kuaibisha katika jina la Yesu. Ni ukweli waweza kuwa umefinyika leo, lakini ni vizuri uweze kuyajua maneno ambayo mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo katika kitabu cha Warumi 8:18 anasema maneno haya. Tukiwekewa hapo unaweza kuona Romans chapter 8 and verse 18. Anasema maneno haya ambayo ni ya muhimu ya kutia moyo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni vizuri wale mambo anayosema haya, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu katika jina la Yesu. Kuna utukufu ambao unakuja kwetu, wandugu na wadada, na utukufu huo utaweza kusurpass giza yote ambao umeishi ndani yake kwa huo muda wa miezi ama mwaka mmoja katika jina la Yesu. Maana tunajua ya kwamba very soon we are coming out of this pandemic tukiwa na afya, tukiwa na matumaini, tukiwa wenye nguvu, tukiwa wenye amani kuliko jinsi ambavyo hii COVID-19 imeweza kutufinyilia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo anasema I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Hallelujah. That is why I'm saying ya kwamba we have a future, we have our tomorrow. Bwana atukuzwe sana. And today is yesterday's tomorrow. So if God did it for them yesterday, if God did it for Moses yesterday, He will also do it to you in the mighty name of Jesus. So how was God with Moses? How was he with Moses? Maana Mungu anamwambia as I was with Moses. Tunarudia neno hilo ya kwamba as I was with Moses. Mimi in the book of Joshua chapter 1 verse 5. That is our key verse. As I was with Moses. So we want to see how God was with Moses. Na ili mpaka kukupatia matumaini kwa mambo ambayo unayoyapitia katika jina la Yesu Kristo. So the first thing ambayo tunaona ya kwamba he was with Moses, God was his defense in front of Pharaoh. God was the defender of Moses in front of Pharaoh. The moment Moses stood before the presence of Pharaoh, Pharaoh was a mighty king who was greatly feared. Maana alijulikana kwa sababu ya vile alivyokuwa. Alikuwa ni mfalme ambaye alitambulikana. Alijulikana ni mfalme ambaye hakuchezewa. He was a no-nonsense man. Chochote kile alichokisema kilitendeka. Na anajulikana kuwafinyilia wana wa Israeli kwa muda wa miaka 430. Na kwa hivyo aliweza kujua hawa ni mateka wake, hawa ni watu wake, hawa ni wafanyikazi wake. And here comes Moses from nowhere. Na sasa amekuja na amejiintroduce kwa Musa, kwa Farao. Na asema analeta ujumbe, maana Mungu alipomtokea alimwambia, ninakutuma mahali ambapo ulipotoka. Unajua Musa alilelewa katika nchi ya Misri, na alipolelewa mahali pale ilifika kiwango ya kwamba katika kitabu katika the book of Hebrews inasema when he was of age, baada ya kulelewa katika nyumba ya Farao, yeye alichagua kwenda kuteseka na watu wao kuliko kuendelea kufurahia furaha ya Misri ya muda. Maana ni vizuri usiweze kupoteza mambo ya milele kwa sababu ya mambo ya muda. Bwana atukuzwe sana. Sometimes we normally focus on the temporal things and we normally lose sight of the permanent, the things that will endure forever, that is eternal things. Na niko hapa nikupatia ujumbe na kukuambia kwamba Musa akasimama mbele ya Farao, na tunajua ni nini ambacho kilikuwa kimetendeka. We know the story ya kwamba na ili atoke Misri akimbie, alienda kuwatetea wana wa Israeli. But it is good for us to understand ya kwamba God has got his own timing. When God calls you, he prepares you for the task, because God does not call the qualified, but he qualifies the called. Wakati Musa alipojihisi ameitwa, yeye akafanya haraka kutoka katika chumba cha kuandaliwa na Mungu na akaenda kufanya kazi ya, he was born a savior. Na tunaona alijaribu kuokoa wana wa Israeli kwa nguvu zake. Mungu hahitaji hivyo, nataka we go with the strength ambaye mwenyewe atatuempower katika jina la Yesu Kristo. That is why we see Jesus Christ telling his disciples, wait in Jerusalem until you be clothed with the power from high. Bwana atukuzwe sana. Until the Holy Spirit comes upon you, msitoke Jerusalem. Maana alijua ya kwamba ukienenda kumtumikia Bwana pasipo nguvu zake za Roho Mtakatifu, will be the most disappointed person ever seen. Maana aliwaambia tulieni. Kwa hivyo Musa alifanya haraka kwenda kuokoa wana wa Israeli kwa nguvu zake. The result ni ya kwamba kukawa na repercussion. Akaua mtu na hiyo ikajulikana. That is why he fled from the land of Israel, of Egypt. So God appeared to him after 40 years. You know, God appeared to Moses after 40 years, wakati ambapo aliweza kumtayarisha. Duration ambayo Mungu alimtayarisha Musa ilikuwa miaka 40. Alikuwa na miaka 40 wakati alipotoroka Misri, alipotoka. Mungu akamwandaa kwa muda wa miaka 40. So wakati aliposimama mbele ya Farao, he was 80 years old. Na amebeba ujumbe na anawaambia Musa, anamwambia Farao, let my people go, thus says the Lord. So we see Farao alimdharau Musa sana na akadharau maneno aliyoyasema na akaweza kumdunisha Musa na kumuona ya kwamba yeye sio kitu na sio mtu. Maana aliuliza, ni nani ambaye anaweza kuwaokoa hawa watu mkononi mwangu? Ni nani anayeweza kuwatoa na kuwapokonya mkononi mwangu? Mimi ndiyo Farao, ninatawala. Wakati huo Egypt ndio ilikuwa ni kama superpower, kama vile Amerika ilivyo siku ya leo. Hakuna mtu ambaye angecheza na Misri, maana kimilitary walikuwa sawa, kifedha walikuwa sawa. The best university was found within Egypt then. Walikuwa ni watu superpower because they had everything. So Farao kusikia ya kwamba the people he had depended on for a period of 430 Years. Kuna mtu ambaye anakuja kuwaombea ruhusa waende wamtumikie Mungu. Aliuliza, huyo Mungu ni Mungu gani? Who is that God? Who is that God? That is why we are saying God was the defender of Moses before the presence of Pharaoh. He defended Moses. Na niko hapa kunena na mtu ambaye probably unajihisi kana kwamba mahali ambapo uko between the rocks, haujui uende wapi, haujui ufanye nini, maana mambo yaliyokutendekea ni kana kwamba yamekuzidi uwezo na ufahamu wako. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba aliyemtetea Musa mbele ya Farao, huyu ndiye Mungu tunayemwamini siku ya leo katika jina la Yesu. Hebrews chapter 13 verse 8 inasema ya kwamba Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. If he defended Moses before Pharaoh, ataweza kukudefend katika jina la Yesu. Wakati mwingine tumepoteza vitu kupitia kwa koti, tumenyang'anywa vitu, tumenyang'anywa mali. But I'm here to tell you that God is the defender of the helpless katika jina la Yesu. Yeye ni mtetezi wa wale ambao hawana nguvu. Yawezekana mtu anaweza kukudharau na kukudunisha, anakunyang'anya vitu kwa sababu hauna usemi, hauna nguvu, hauna superpower, hauna any kind of influence, hauna godfather ama hauna godmother. But I'm here to tell you the one who defended Moses before the presence of Pharaoh, he is alive today in the mighty name of Jesus. Whatever he did yesterday, he can still do it to you. Katika jina la Yesu. So, child of God, probably your oppressor is great. Katika kila maeneo umefinyiliwa kibiashara kwa sababu ya hii janga la corona, umefinyiliwa kifedha, umefinyiliwa kijamii. Wewe ni mke ambao umefinyika kwa sababu ya ndoa, wewe ni mume ambao umefinyika kwa sababu ya ndoa. Tumefinyika na tumesongwa na mambo hata maradhi na magonjwa. I'm here to tell you kwamba that our defender is alive katika jina la Yesu. Yeye aliyemtetea Musa yungali yuhai. Kile alichomtetea Musa atakutendea wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na huyu Farao anaweza kuhesitate, anaweza kudinda, kutotii na kutoyield kwa kuweza kutii amri, lakini hata kosa kutii amri milele katika jina la Yesu. Alikaa akakataa kidogo kidogo kidogo, lakini the defender of Moses aliweza kumkeep at his heel, na yeye aliweza kugive in katika jina la Yesu. Eventually 430 years, mahali siku ziliishia miaka hii 430, maana hiyo ilikuwa ni ahadi ya Abrahamu na Mungu. Wakati Mungu alipomtokea Abraham alimwambia, uzao wako utakuwa umeenda na umechukuliwa utumwa katika nchi ya ugeni kwa muda wa miaka 400, zaidi ya miaka 400, na itakapotimia hiyo miaka, mimi Mungu nitakuja na ili niweze kuwaokoa. Nataka kusema ya kwamba ni vizuri tujue that this pandemic that we are going through that has affected us economically, socially, spiritually. Hata hii iko na timeline yake na iko na wakati wake katika jina la Yesu. Aliyemtetea Musa, nasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa, Joshua, vile nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. God is speaking to us. Maana Joshua amekufa, Musa alikufa, Joshua alikufa. Ni sisi tuko uhai, na ni vizuri uweze kuweka jina lako mahali pale, kama nilivyokuwa pamoja na Joshua. Ni sisi anazungumzia, because today is Yesterday's Tomorrow. Bwana atukuzwe sana. Nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa na wewe kazini, nitakuwa na wewe katika maisha yote, maisha in every aspect, in every area of your life. I will be together with you and I will defend you against your oppressor katika jina la Yesu. We have one common oppressor in the name of COVID-19. Ametufinyilia kimaisha, ameweza kufanya tukose kujua tuko wapi na tufanye nini, lakini tunajua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaenda kuinuka against this oppressor by the name COVID-19 katika jina la Yesu. Hili ni janga ambalo liko na litaweza kutafutwa, tulitafuta, tutalisemana kama hadithi, Talitaja tu kama historia, kwa sababu Mungu wetu ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo Mungu anataka Joshua aelewe ni ya kwamba he was with Moses, how he was with Moses against the gods of Egypt, vile Mungu alivyoweza kumwokoa na kumtetea kinyume cha miungu iliyokuwepo huko Misri. According to the Bible scholars, they normally say Egypt ilipata mapigo 10, na every plague kulikuwa na aina ya miungu ambayo Mungu alikuwa anataka kuangamiza katika Misri. Wamisri walikuwa wanaabudu 10 different kind of gods. Kulikuwa na miungu ya kufanikiwa, miungu ya kuzaa, miungu ya utajiri, miungu ya kusoma, na kila pigo ambalo lilipigwa Misri, maana walipigwa mapigo 10, lilikuwa linaelekezwa kwa aina ya miungu fulani. Nasema hivi, kuna miungu mingi ambayo inaabudiwa duniani, lakini ni vizuri tuweze kujua kwamba Mungu akamwambia Joshua, nitakuokoa dhidi ya miungu hiyo, kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe, maana sitakuacha katika jina la Yesu. Pesa ni nzuri, lakini wakati watu wanaweka pesa mahali ambapo pesa haistahili, ujue ya kwamba pesa inafanyika miungu. Anything that replaces God in your life, it becomes an idol. And you must be sure of this, that God who fought every god, the 10 gods that were worshipped in Egypt, is going to fight every kind of idol that we have erected in our life, that we are worshiping in our life, that we are adoring in our life. Na hii ndio ambayo inaonekana ya kwamba kulikuwa na miungu 10, na ndio inafanya hata Farao ajigambe na aone kana kwamba hakuna miungu ambayo ingeweza, hakuna Mungu ama miungu ambayo ingeweza kuwaokoa wana wa Israeli dhidi ya hiyo miungu katika jina la Yesu. Ni kweli yaweza kuwa watu wanaabudu miungu mingine, lakini tunataka kusema ya kwamba hatutaruhusu kama waombezi. Kuna miungu mingi inayoabudiwa ndani ya nchi yetu ya Kenya. Kuna miungu mingi, lakini tunasema ya kwamba Mungu atatutetea dhidi ya miungu hiyo inayoabudiwa katika nchi hii katika jina la Yesu. Hakuna madhabahu mengine yatakayoinuka. Madhabahu ni moja ambayo tutakayoweza kuabudu, ambayo ni Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wanaweza kusoma sana, wanafanya elimu iweze kufanyika ibada na iweze kufanyika ni miungu wanaoiabudu. Watu wanapata pesa, lakini wanaabudu pesa hizo. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba God defended Moses against the God of Egypt. Bwana atukuzwe sana. Kuna Mungu ambaye anaenda kutupigania dhidi ya ugonjwa wa uchawi, dhidi ya miungu ya uchawi na hata the witchcraft. Kuna uchawi hii ambao watu wengi wameamini, lakini ni vizuri tujue kama watu wa Mungu, as God's people, Mungu wetu ataweza kutulinda dhidi ya miungu yote ambayo inaabudiwa katika taifa hili. That is why you see the book of Numbers inasema ya kwamba hakuna hata uganga na uchawi ambao utaweza kuwashika watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miungu iliabudiwa huko Egypt, lakini Mungu akaweza kumwokoa huyo Musa kutoka kwa hiyo miungu. And I'm saying any rule, any government that does not have the support of God in their life will be overthrown in Jesus Christ. Any government, any family ambao hawana, they don't have the support of God in their life, hiyo miungu ama hiyo hata serikali hiyo lazima ianguke katika jina la Yesu. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba Mungu wetu kama alivyokuwa na Musa akamtetea dhidi ya miungu ya Misri, atatutetea dhidi ya miungu ambayo tunawekewa. Watu wa Mungu, sio sisi, sio wa kubabaishwa na kustuliwa na kurogwa, ama mtu akwambia kwamba utanijua, anaenda kwa watu ambao wanaitwa kanwazi. Sisi ni watu wa imani na ni jamii ya Mungu, na sisi Mungu ambaye tuko naye ako ni zaidi ya miungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna matisho katika dunia hii na watu wanaishi na kuwa driven by fear, lakini Mungu anatuambia kwamba the just shall live by faith, not by fear. In the world people live by fear, but.
But the just shall live by faith in the mighty name of Jesus. And Job had this to say concerning the fear. Anything that I feared finally has come up to me. Chochote kile unachokiogopa lazima kikukujie na lazima kikupate. Tumuogope Mungu na ili tumpate Mungu katika jina la Yesu. Tumuogope Mungu na ili tuwe na baada ya kumuogopa ni yeye tutakayekuwa na yeye. After all has been said and done in the mighty name of Jesus. Jambo la tatu ambalo Mungu anataka Musa anataka Joshua ajue na anataka kumkumbusha Joshua, kama nilivyokuwa na Musa, because God was his guide. Mungu alikuwa ndiye kiongozi wake, as his guide in the pillar of fire by night and the pillar of cloud by day. Mungu alikuwa ni alimuongoza, aliongoza Musa kupitia kwa the pillar of cloud by day, alimuongoza kwa wingu mchana na usiku alimuongoza kupitia kwa mwenge wa moto katika jina la Yesu Kristo. That is why God, the book of Hebrews, Biblia inasema ya kwamba our God is a consuming fire. He led, he guided the Israelites. He guided Moses in the day through the pillar of cloud and in the night through the pillar of fire. Kupitia kwa nguzo ya moto usiku na kupitia kwa nguzo ya wingu mchana. Yule aliyemwongoza Musa usiku na mchana anamwambia Joshua, usiogope, nitakuongoza usiku wako utakapofika, nitakuongoza mchana wako utakapofika. Maana hatukuwagi na shida na michana, lakini tuna hofu sana usiku unapokuja, because we don't know what a night can bring in our life. But I'm here to tell you, to submit to you, God assured Joshua, as I was with Moses during the night, I led him through the pillar of fire. Through the day, I also led him through the pillar of cloud. Hata wewe nitakuongoza katika jina la Yesu Kristo. We may never know what tomorrow's hold, but we know who holds our future. Bwana atukuzwe sana. Mimi sijui ni nini kitakachonitendekea kesho, lakini usalama nilio nao ni kujua niko na Mungu ambaye ameshikilia kesho yangu katika jina la Yesu. Na nikijua hivyo inanipata na inanipatia amani, kutulia, matumaini na furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So I'm here to say that you are not alone in this. Mahali popote unaponiangalia na kunisikiza, ni vizuri urudie maneno hayo that I'm not alone in this. Either by day or by night, I am not alone in this. Yoyote lile unalolipitia, wewe hauko upweke na hauko peke yako katika jina la Yesu. Mungu alimhakikishia Musa, alimhakikishia Joshua, nilikuwa na Musa usiku na nilikuwa na yeye mchana. Kwa hivyo Mungu anamwambia hivi kwa maneno rahisi, na hata anahakikisha katika the last verse, the last statement in Joshua chapter 1 verse 5, I will never leave you nor forsake you. Bwana asifiwe sana. Sometimes tumesongwa na janga hili la corona na ni kana kwamba tunajihisi ni kama tuko peke yetu. Tunaona ni kana kwamba hata serikali haijui na haielewi mambo ambayo tunayoyapitia. Serikali inaweza kosa kuelewa, lakini kuna Mungu ambaye anaelewa. Jina la Bwana litukuzwe. Serikali inaweza kukosa kujua hukumu tunaopitia, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaelewa na anasema nitakuwa pamoja na wewe katika usiku wako. Hata mwimbaji alisema na akaimba akasema, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani tena, maana nuru yako ndiyo ninayotumainia iweze kuniangazia katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, na mimi naambia mtu ambaye unaweza kureplace Joshua na utoe jina Joshua uweke jina lako. Nilivyokuwa na Joshua na nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sitakuacha. Shida tunaweza kuzihisi, tunaweza kuona shida zimetukaribia, lakini tujue ya kwamba uwepo wa Mungu utatulinda na utatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo lingine ambalo nataka kusema ninapoenda kumalizia ni hili ya kwamba God was the provider of Moses. Bwana atukuzwe sana. He was his provider. You know, Moses was the pastor of the most difficult congregation of all time.
Musa alikuwa ni mchungaji ambaye alichunga kikundi na alichunga watu ambao walikuwa ni wazito kuliko watu wengine duniani. Maana Biblia inasema hivi, wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, kuna watu ambao wanaitwa a mixed multitude, kikundi cha watu ambao kiliweza kuondoka na Waisraeli walipokuwa wanatoka. Wao hawakuitwa na hawakuwa wameahidiwa nchi ya Misri. Walitoka kwa sababu they were so fond with this kind of people. They had built an intimate relationship with the Israelites. Walikuwa ni marafiki, walikuwa marafiki na majirani wazuri. Na wao hawakuwa wana ahadi. They were not anywhere in the covenant, in the promise ambayo Mungu aliweza kuahidi kwa Abraham. Maana Mungu aliahidi Abraham, you are all descendants. Hawa ndio nitakao wapatia nchi ya Misri, nchi ya Kanaani. When we see there was a kind of people called the mixed multitude, ambao walikaa kana kwamba walikuwa ni mwiba wa wana wa Israeli. Hao wana wa Israeli walipo face any kind of difficulty, these people were the first to shout, na ulitutoa Misri wewe, afadhali uturudishe Misri, because they had no interest in the land of promise Canaan. Kwa hivyo whenever they faced difficulty along the way, they remembered Egypt. They remembered the pumpkins. They remembered the melon. They remembered everything that was found in Egypt. Kwa sababu hao hawakuwa na haja ya kwenda mbinguni. Hawakuwa wana haja ya kwenda katika nchi ya ahadi. So walikuwa wanaenda tu na wanafuata watu kwa sababu watu wanaenda. Kuna watu ambao wanafanyaga mambo kwa sababu wameona ikifanywa. Ukiweka biashara, unaona watu wanaweka biashara, mwingine aweka biashara. Wewe uliweka biashara za resort ya kuomba na kutafuta Mungu akakwambia weka biashara hiyo. Mwingine unapata pesa sana, akaja akaweka biashara kama hiyo. Hao wanaitwa mixed multitude, usijali, maana hawataweza kukosa katikati yetu katika jina la Yesu. So I'm saying this. Wana wa Israeli waliweza kupata kitu ambacho tunaita changamoto. In the wilderness, maana hakuna nyama. In the wilderness hakuna matunda. Kwa hivyo the company of the mixed multitude, they brought what we call great instability in the people. Wakasumbua watu na wakafanya watu wachanganyikiwe. They became so unruly, ungrateful, uncooperative in their attitudes. They had a very negative attitude. Whenever they faced any challenge in their life, waliweza kusema afadhali turudishwe Misri. But I'm saying here ya kwamba kuna wakati ambapo wana wa Israeli walipokosa maji, naye Mungu ambaye ni maji ya uzima kupitia kwa Yesu Kristo akaweza kuwatosheleza. Kuna wakati walikosa mkate, naye Mungu akaweza kutuma na akawapatia mana. Na hii ndio ambayo tunasema ya kwamba God aliweza kuweza ku become their provider. Our God is Jehovah Jireh. It doesn't matter what you are facing today, but I'm here to give you a word of hope. As he was with Moses, he told Joshua that I will be together with you in the mighty name of Jesus. He never allowed them to suffer any lack. And David had this to say concerning this God. He's a good shepherd. In the book of Psalms chapter 23 verse 1 anasema kwamba the Lord is my shepherd, I will never lack. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa katika jina la Yesu Kristo. So God supplied all their needs, all their needs, because he walked along and he walked by their side. He was their shepherd. Na hivi ndivyo ambavyo anasema ya kwamba I will supply you everything. He provided water for them. He provided food for them. He provided security for them because he is a provider. Hii ndio ilifanya Mungu aitwe na Abraham ya kwamba wewe ni Jehova Jireh katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Jehova Jireh. Na Daudi alisema katika Psalms chapter 37 verse 25 ya kwamba nilikuwa mdogo na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona wenye haki ama watoto wake wakiwa wameweza kuachwa, sijawahi kuona ama aende akiombaomba chakula. Hii this is our portion, saints, brothers and sisters. If you Shida aina gani, Mungu wetu hatakosa tuweze kuweka chakula kwa meza katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea mahali ulipo unaponitazama ya kwamba unapoondoka kesho ukienda kazini, usirudi mkono mitupu katika jina la Yesu. Hebu Jehova Jireh akakutana na wewe, yule aliyewapea wana wa Israeli chakula jangwani akaweza kukupatia katika jina la Yesu. Aliyewatosheleza na maji ya kunywa akutosheleza katika jina la Yesu. Siyo hayo tu, aliweza kuwatosheleza na mavazi. Biblia inasema for a period of 40 years mavazi yao hayakuraruka, vile walivyotoka katika nchi ya Misri mpaka kufika Kanaani, hakuna hata kiatu kilichochakaa wala mavazi yaliyoweza kuraruka. Ninaomba neema hiyo juu ya maisha yako, kwa sababu kuna Jehova provider ambaye ako upande wetu katika jina la Yesu. Hata wakati huu tunapojiandaa watoto waende form 1 na wengine waende form 2, naomba ya kwamba Jehova Jireh atapeana school fees kwa ajili yako, maana yeye aliyekuwa na wana wa Israeli, yeye aliyekuwa pamoja na Musa, yeye atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Ni jambo la maana kujua Mungu anaposema, "As I was with Moses, I will be together with you." You can take that to your bank. Na unaweza kudepend on that word, that promise, maana Mungu anayeahidi. Neno la Bwana linasema in the book of Numbers chapter 23 verse 19 ya kwamba God is not a man. Tunaweza kuwekewa hiyo tusome. That God is not a man that he should lie. Kama anaambia Joshua, nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Kile nilichomtendea Musa nitakutendea wewe. Na wewe unaweza kuweza kujua ya kwamba Bwana anaweza kukufanya mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba I am not nor a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Nasema ya kwamba Mungu wetu ni mwema na tena ni mwaminifu kwa sababu anatupenda na anatuwaza, anatujua na anatujali. Mungu wetu ni wa baraka, awabariki sana katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka niombe pamoja na wewe, wewe ambaye unajihisi kana kwamba wewe ni peke yako, wewe ambaye unajihisi ni kana kwamba umefika mwisho wako. Kuna Mungu ambaye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwa na Musa, aliyekuwa na Joshua, atakuwa pamoja na wewe na jamii yako, na kukabidhi mbele ya mkono wa Mungu huyu ambaye anabadilisha hali, ambaye anapeana ushuhuda mpya, ambaye anainua na kuwaokoa wale ambao wameonewa na kudhulumiwa. Ninakukabidhi mbele ya Mungu huyu ambaye anaweza kukupatia nafasi ya kusimama tena. Baba Mungu, ninawaombea wazee hao wanaonitazama, wamama hao wote wanaonitazama, vijana wa kiume na wa kike wanaonitazama, kila jamii ambayo inanitazama na kunisikiza, mahitaji yao na yainua kwako. Vile ulivyokuwa na Musa ukawa pamoja na Joshua, hivyo ndivyo ninaokuomba utakuwa pamoja na wao katika biashara zao, katika jamii zao, katika shughuli zao za kila siku. Ninakuomba Jehova Jireh, Mungu anayepeana, ukaweza kuwapatia kulingana na mahitaji yao, uwatetee na uwaponye hata wale ambao ni wagonjwa, uwainue na uweze kuwapatia matumaini ya kwamba kesho yao ni bora kuliko jana yao katika jina la Yesu. Naomba kwa sababu ya huyu ambaye anaenda kuokoka, na ninasema ya kwamba anaporudia maombi haya ukamwokoe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba na kukiri ya kwamba ulikufa na ukafa kwa ajili, ulikuja ukafa na ukafufuka, na hii siku ya leo niweze kuokolewa. Naomba unitakase na unisamehe dhambi zangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, maana nimeokoka na kuamini. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana aweze kuwabariki na kuwatenda mema. Tuweze kukumbuka kama alivyokuwa na Musa, anatuambia siku ya leo atakuwa pamoja nasi. Bwana aweze kuwabariki na kuwatenda mema. Na nasema ya kwamba Bwana awabariki, na tunapoendelea kumtumainia Bwana katika shughuli zetu za kila siku, ni vizuri tuende tushughulikie sheria za kiafya ambazo tuzingatie sheria za kiafya ambazo tumepewa na waziri wa afya, tuweze kunawa, to keep social distance, tuweze hata kuvaa mask na tufanye mambo kama hayo na tukabarikiwa. Meanwhile, wewe ambao una sadaka na una fungu lako la kumi ambao ungependa kutuma, tuma kwa hii namba 0113.
788 919, 0113 788 919. Bwana wabariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you so much.